Lengo ni moja tu, kuhakikisha safari atakayoianza mama yetu kipenzi inapoanzia Morogoro ikaishie salama kila mahali. Morogoro ni lango la kuingilia katika kampeni yake, na pia katika miaka yake mitano ya uongozi iwe miaka ya mafanikio kweli kweli. Amepata sifa nyingi, tunataka apate sifa zaidi ya hizo alizopata, lakini sifa hawezi kuzipata kama sisi wananchi wenyewe hatumkubali. Kwa hiyo basi tutambike kwa kadiri ya kumuomba Mwenyezi Mungu ili safari ya mama iende vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu ataibariki safari yetu kama sisi mioyo yetu ilivyokuwa imekunjuka. Tumesema kwa kauli zetu, nina imani kauli zetu na Mwenyezi Mungu atafanya nini?
Hili lina historia ya miaka takriban 200, kwa sababu toka nyuma ya mwaka 1850 ndio wazee walikuwa wakikutana hapa kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Kulikuwa na mti mdogo tu hapa, na baadaye mmoja wa wazee ambao alikuwa mwenyeji anaitwa Mndewa Betelo. Mndewa maana yake ni sub chief. Basi alipofariki akazikwa hapa. Huu mti ukaja kukua mkubwa ukawa umemmeza, ni mti wa mtamba. Sasa kwa sababu ndio wanapokutana na ndipo wanafanya maombi yao, ile kawaida yao ya maombi ikawa inaendelea mpaka hivi leo. Kwa hiyo hata lilipokuja wazo hivi leo kwamba wapi tukakae tuiombee nchi amani, tuombee uchaguzi wetu, pendekezo likatolewa tuje hapa. Eneo hili kuna kaburi vile vile la chifu anaitwa Betelo. Ilikuwa ni kaburi lakini likaja kumezwa na mti. Hiyo ni Mruguru, ni sub chief, ni chifu mdogo wa Uluguru.
Na mimi nataka niwahakikishie kwamba mimi kama mkuu wa mkoa, popote nitakapokuwa na jambo langu katika kipindi ambacho mimi nipo, sio wenzangu, lakini mimi sina utaratibu wa kuanza mambo yangu makubwa bila kuwa na wazee. Kwa hiyo na mimi nawashukuru sana wazee wa Morogoro, mmenitengenezea mambo mengi. Unajua nilipokuja hapa kuna watu wakasema huyu anajifanyaga mgomvi mgomvi sana, hakai hata siku mbili hapa. Na mimi naipenda Morogoro na mimi nawapenda na nyinyi.